Rais Magufuli amesema wale wanaopata ujauzito aidha ni kwa kubakwa ama kwa bahati mbaya wakiwa shuleni wasirudi shule, sio? Wewe kama mdada ama binti, huenda labda kupitia hiyo hali, lakini unaona kwa sababu umepita mbali, umeona na nini, wewe unaisemaje?
Mimi tu niseme kwamba inawezekana, ndio maana nasema inawezekana Rais Magufuli anatamka afu kabla hajashauriana na watendaji wake kupata the clear picture ya kinachoendelea Tanzania na madhara ya watoto hawa wa kike. Mimi ni binti. Mimi leo bila elimu singekuwa mimi Ester Matiko hapa nilipo. Ya? Na it happened kwamba mimi ni mmoja wa watu waliosoma kwenye mazingira magumu sana. Kwetu ni Susuni Nyabirongo. Kwa najua changamoto. Namshukuru tu Mungu nilivyomaliza shule ya msingi nikabahatika kwenda Msalato. By then ilikuwa ni shule ya vipaji maalum. Na mpaka sasa hivi nafikiri. Nikaenda Msalato, nikasoma huko, sikuweza kusoma hizi day scholars. Lakini kuambia kabisa. Na kwanza niseme mimi ni champion wa kusupport. Irrespective wataniita vipi, lakini I will stand for it. Mwanafunzi akipata ujauzito akapata a second chance, atafika mbali. Kwanza kupata tu ujauzito ule is a lesson. Whether amependa, whether intention or unintentional, is a lesson. Tuache hizo beliefs za sijui dini zinakataza na nini, lakini uangalie mwanafunzi amepata ujauzito kwa mazingira yapi. Leo mtoto anaweza kuwa anapata ujauzito simply because anatoka point A ambapo ni mbali kwenda kwenye shule anayosoma. Anakutana na vishawishi vingi sana hapo katikati. Anaweza akabakwa bila kupenda yeye mwenyewe, lakini anaweza kushawishika kwa sababu anatembea mwendo mrefu, mtu anakuwa anampa lift, anampa lift, baadaye akadevelop kufanya mambo ya kumshawishi na kuwa mpenzi wake na kumpa ujauzito. Na unakuta mtoto hapa darasani yuko very bright. Kana kwamba ukimpa hiyo second chance akajifungua akaendelea, definitely atajitahidi. Kama alibakwa hiyo huwezi kumhukumu, lakini kama alishawishika kwa sababu ya zile lift, hata kubali tena aweze kupata hizo lift. Lakini kingine, ndugu zangu, tujiulize kiuhalisia, hata bungeni niliwauliza hilo swali. Leo hao watoto tukikondemu hii hali kwamba ukipata ujauzito usiendelee, mtoto wao akipata ujauzito, there are two things: watamwacha ajifungue afu aendelee na shule, au wao wanachukua wanaenda kuwafanyia abortion. Kwa mtoto wa mtoto wenye uwezo, wale middle class and first class tuendelea, wao wanaendelea irrespective, ambao ni hata wabunge wapo kwenye hilo group, mawaziri wapo kwenye hilo group, Rais Magufuli mwenyewe atakuwa kwenye hilo group. Kwa tukisema tunakataza haya mambo kwamba mtoto akipata ujauzito asiendelee, ina maana tunamtaka yule Mtanzania maskini wa kijijini aendelee kuishi kwenye wimbi la kimaskini. Na kwa sababu tunanyima fursa ya mtoto wa kike apate elimu. Na tunajua worldwide ukimuelimisha mtoto wa kike mmoja umeelimisha taifa zima. It's unlike ukimuelimisha mtoto wa kiume mmoja anajielimisha yeye mwenyewe. And this is known. Sasa niombe tu kwamba mimi nililaani sana hiyo kitu na nalaani mpaka hata kesho. Hata kwenye grupu wa bunge nilikuwa naandika na laani. Nimuombe tu Rais Magufuli alithink. Unaweza kuwa umetamka kitu baadaye ukakitafakari, ukapata mawazo ya aina mbalimbali. Najua wale ambao wanamuogopa rais walipitia hapo hapo wanasema kwamba sisi tunao support hii kitu kwamba tumehongwa. Mimi sijapata senti hata moja, lakini naongea kulingana na uhalisia. Na ndio maana hata nimeanzisha kampeni ya kuhakikisha mtoto wa kike anasoma kwenye jimbo langu la Tarime. Natengeneza hostel nyingi sana. Sana. Nimeandika maandiko mengi sana na naomba wote wadau mbalimbali wanaonisikiliza waweze kunisaidia. Na kuna kampeni ambayo nitailaunch officially kuhakikisha kwamba najenga hostels walau kuweza kupunguza temptations. Lakini niseme si kila anayepata ujauzito anakuta amependa kupata ujauzito. Kuna mazingira pelekezi. Lakini pia tujihoje ambao tuna support na tunashabikia hiyo. Watoto wetu wanaopata ujauzito, je, ni kweli kwamba tunawadeny wasipate elimu? Ni kweli kwamba tuwaache wakajifungua tukawapeleka kwenye shule zingine wakaendelea na shule? Sasa mtoto wa maskini ambaye hana uwezo kumpeleka private school, kwani tunamwacha ateketee wakati ana hazina kubwa sana kuja kulisaidia taifa letu? Tutafakari mara mbili tuweze kumuinua mtoto wa kike, tumpe second chance. Hiyo notion ya kusema kwamba eti akishapata ujauzito unakuwa ni kishawishi kwa wengine, I disagree. I completely disagree with it. Ukishakuwa umetenda kosa na ukaona ni kosa, kwanza kabisa mtoto wake akishapata ujauzito ni adhabu kubwa sana kwenye jamii. Wengi wao wanajificha, yeye wafanye nini? Lakini akisha kujifungua hata kaa karudia tena, it's a lesson. Na kuna watu hata wamesha testify hiyo kitu, ni maprofesa sasa hivi walipata ujauzito wakawa given the second chance, sasa hivi wako mbali sana. Tusipoteze rasilimali za Watanzania.
Watoto wa kike, wanawake kwanza huwa ni waaminifu sana. Rais Magufuli akae chini atafakari katika watu ambao wamewakamata ambao ni wabadilifu kwenye maofisi, atupe namba wanawake ni wangapi, wanaume ni wangapi. Akishapata proportional ya watu ambao wamekuwa wabadilifu kwenye taasisi za umma, ataona kwa pasenti kubwa ni wanaume, then akae jitafakari mara mbili, awape wanawake the second chance ambao wanapata ujauzito wakiwa shuleni. Huo ni ushauri ambao nampa Rais Magufuli.
Okay, lakini rais alisema kwamba kuna private zile sector, I mean private sector, kwa nini zisijenge shule zika accommodate watu wakasoma?
Don't you see that's a contradiction? If you have that notion kwamba mtoto wa kike akishapata ujauzito umuita ni mzazi hatakiwi kusoma tena, then why do you allow the private sector wachukue? Ina maana ukishasema private sector wachukue, equally the government sector wanaruhusiwa kuwachukua, kwa sababu watoto wanatoka government sector kwenye government schools huwa wanaenda private schools. Kwa hiyo ni kama mimi naona tu kwamba ukisema kwamba private school wajenge shule wachukue, unataka wale wale, unataka watoto wetu sisi ambao ni sisi wenye uwezo ndio waende kwenye hizo private school. Sisi tunachogombania hapa wale watoto maskini, watoto wetu sisi, kama mimi nilivyokuwa mtoto maskini, watoto wa vijijini wale wapate the second chance. Nimeshasema kabisa kwamba watoto wetu sisi wabunge, mawaziri, wafanyabiashara wakubwa wakubwa, na watu wengine kama hivyo, wao wanapata the second chance kwa kupeleka watoto wao kwenye private school. Sawa? Lakini tunazungumzia pasenti kubwa ya watoto maskini ambao ndio wanakishapata hiyo kitu wanakuwa abandoned. Ndio hiyo, na hao watoto wanasoma shule za government. Ndio maana tuna pledge Rais Magufuli I think mara mbili mbili, angalie kabisa, atoe the second chance kwa watoto wa kike waweze kuendelea.